Mimi ni Mkongo, naitwa Elia Kabangu. Hii ni ndege nzuri kabisa, nzuri sana. Tunashukuru Rais wetu Magufuli anafanya kazi nzuri, yaani tunampikia asante kabisa, endelee, Mungu amulinde vizuri.
Na wewe ni Mkongo, unawaambia nini hasa Wakongo wenzio juu ya ndege hii na wanapokuja Tanzania wasafiri na usafiri huu?
Nashukuru. Mimi ni Mkongo. Akiweke laini ya ndege inakuwa naenda Kongo, tutakuwa nasikia vizuri kwenda Lubumbashi, tutakuwa naipanda kila mara.
Thank you very much.
Asante.
Dr. John Magufuli. Tuna kila sababu, kwa kweli ndege ni nzuri na tuna kila sababu kwa kweli kujisifu na hiyo kitu.
Kuna fursa zipi ambazo wakazi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wanapaswa kuzitumia kutokana na hii ndege na huu uwanja wa Songwe?
Kwanza ukiangalia hata gharama ni nafuu. Ukiangalia kwa mfano kama mwenyekiti wa Kyela Ali Kinanasa alikuwa na drive gari, alikuwa anatumia 1,200,000, lakini sasa hivi unachukua 350,000 unakwenda na kurudi, na itawafanya wavivi watalii waje. Unajua Mbeya tuna vivutio vingi. Kwa mfano tuna God Bridge, watu hawaijui, watakuja kuiona. Kuna Kitulo watakuja kuiona, kuna Kijungu watakuja kuiona, kuna vitu vingi. Nafikiri ni fursa pekee ya watu wa Mbeya kuja kuona vitu vingi ambavyo viko Mbeya. Mbeya unajua kama vitu natural viko Mbeya, Evergreen City.
How are you?
I'm fine, and you?
Yeah, we want to make just a short interview. It's the first time this Airbus came in Mbeya from Dar es Salaam.
Okay.
Yeah, how you feel in this plane?
I felt very, very well. It was a very comfortable flight and was very, very good, very nice. I really liked it, yes.
Now, Tanzania government is already have a 6 or 5 flight like this. What you tell the citizens of Tanzania?
Thank you.
What's your name?
Martin from Germany.
From where? From Germany. When you arrived in Tanzania?
Yesterday or today at night.
Yesterday. Okay. You're welcome here.
Thank you, asante sana.
Okay, thank you.
My name is Patrick Tuni Kihenzile. Mimi ni Mtanzania halisi na leo nimefurahi kupanda Airbus A 220-300. Ni Airbus ya kwanza inakuja huku Mbeya, lakini hizi pongezi zote lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. This is miracle kwa Watanzania. Lazima tuwe wa kweli. Unavyosema miracle ni miracle kweli kweli yani. Umeona eh? Haiwezekani, ilikuwa ni ndoto. Tuko naona hivi vitu nje ya nchi, lakini leo tuko Mbeya na Airbus 220-300. Na mimi nimekuwa mtu wa kwanza kuipanda hii Airbus kutua hapa Mbeya na kupokea na watu kama nyinyi. Nawashukuru sana jamani.
Comfortability ya kwenye ndege ikoje sasa?
Actually comfortability kwenye ndege is like umewahi kupanda Starlet na umewahi kupanda Land Cruiser V8. Yaani kule ardhini ukipanda Starlet ukashift ukapanda Land Cruiser ndio unavyoiona comfortability ya huku angani.
Magufuli kutokea Tanzania ni sawa kama walivyokuwa wanatokea wavumbuzi wa vitu mbalimbali akina Einstein ambao wanatokea wanatoweka. Tanzania kupata Magufuli ni mtu pekee ambaye hatajitokeza tena, inatoweza katokea baada ya miaka 50 au 100, hatutapata tena. Tumuunge mkono Magufuli.